Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, nikukaribishe sana sana mtu wa Mungu, ikiwa ni siku nyingine ambayo Mungu ametubarikia uhai. Leo tutaendelea mbele kidogo kutokea pale tulipoishia. Leo tutakwenda kutazama mstari wa 15 katika sura hii ya kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mstari wetu huu unasomeka hivi kwa lugha ya Kiswahili: na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Mstari huu kwa lugha ya Kiingereza utasomeka hivi: and his feet like unto fine brass, as if they burned in a furnace, and his voice as the sound of many waters. Kwa hiyo basi, baada ya kusoma mstari huu kwa lugha zote mbili, yani kwa lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ya Kiingereza, tutakwenda kwa identify key term, yani tutakwenda kukata mstari huu ili kutaka kutengeneza kabisa maana ambayo itakuwa ni maana nzuri katika kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Basi mstari huu ulikuwa una maana gani, au maono haya aliyoyaona Yohana yalikuwa yanamaanisha nini? Here again it is an Old Testament which gives John his vision. Tunatazama katika kitabu cha Danieli ile sura ya 10 mstari wa 6, lakini tutatazama pia kitabu cha Ezekieli ile sura ya kwanza mstari wa 7, kwamba maono haya aliyoyaona Yohana katika sura hii ya kwanza mstari wa 15 yalikuwa sio maono mapya, kwa sababu mambo kama haya pia yalikuwa yamekwisha kuandikwa katika upande wa Agano la Kale. Tusome basi huu mstari wa 10 katika kitabu cha Danieli sura ile ya 6, ilikuwa inasemaje? Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti yake na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu wengi. Lakini katika kitabu cha nabii Ezekieli kilikuwa kinasema hivi: na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyooka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama, zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukaona iliyosuguliwa sana kama shaba iliyosuguliwa sana katika kitabu hiki cha Ezekieli, lakini pia katika kitabu hiki cha Danieli kama shaba iliyosuguliwa sana ni maneno ambayo yameweza kuandikwa. Basi hapa Yohana alikuwa anamaanisha nini? Au maono haya yanamaanisha nini kwetu sisi ambao tunayasoma, watu wa kanisa la leo au Wakristo wa leo? Tunataka tutengeneze uelewa juu ya habari ya shaba au madini yaliyoonekana katika hiyo miguu ya huyo ambaye alionyeshwa Yohana. Bronze is a combination of iron and copper. Kwamba kuna mchanganyiko wa madini kati ya chuma na shaba. Ndio tunapata haya madini yanaitwa bronze. Iron is strong but it rust. Tunajua chuma ni kigumu lakini chuma kinapata kutu. Copper won't rust. Copper, yani shaba, haingii kutu lakini ni pliable. Shaba ni nyepesi. When the two are combined into bronze, the best quality of each is preserved. Kwa hiyo madini haya mawili, yani tukichukua chuma pamoja na shaba, yakiwekwa pamoja, ubora wa haya madini yote mawili yanakuwa yamewekwa sehemu moja, yani umekuwa preserved, kama yametunzwa. Yale ambayo ni mepesi lakini hayapati kutu, na yale ambayo ni magumu lakini yanapata kutu. Kwa hiyo yanatengeneza hichi kitu kinaitwa bronze. The best quality of each is preserved. The strength of the iron and the endurance of the copper. So to say that his feet were like a burnished bronze that has been refined in the furnace, as to say that the foundation of Jesus' power has been tested by fire and will endure. This is the firm foundation our lives are built on when they are built on Jesus Christ. Our lives become as secure, as enduring as His. He is our source of Patient endurance as his strength flow into earth. Kwa hiyo sasa tunataka tuseme nini? Kama miguu ya huyo aliyeonekana kama inavyoonekana hapo, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Kwa hiyo basi tunaona matokeo ya miguu ya huyo aliyeonekana katika mafunuo haya ni kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Kwa hiyo ni sawa na kusema hivi, Jesus Christ power, yani ile nguvu ya Kristo Yesu ni nguvu ambayo imesafishwa na ni nguvu ambayo imejaribiwa na ni nguvu ambayo itaishi au itadumu kwa muda mrefu kama haya madini mawili yaliyochanganywa na kuwekwa pamoja. This is a firm foundation our lives are built on when they are built on Jesus Christ. Kwa hiyo hii ni sawa na kusema kwamba kama msingi wa maisha yetu tukitaka kuujenga au tukiujenga katika Kristo Yesu, basi tuwe na hakika ya kwamba maisha yetu yatakuwa ni maisha yatakayoishi milele au tutadumu milele, hatutapata uharibifu wala hatutachakaa. Kwa hiyo basi hivyo hivyo pia hata nguvu zake zinazotenda kazi ndani yetu zitakuwa ni nguvu zinazodumu na kuishi milele, wala haziwezi kuchakaa wala kupata changamoto au tatizo lolote. Kwa hiyo tunaweza tukahusisha miguu ya Kristo Yesu, kwenye miguu ndipo palipo na utayari, kwamba miguu yake ipo tayari kufanya kazi ya kwenda huku na huko, kama tunavyoona alivyoweza kutembea katika kipindi kile, na hata watu waliolikiri jina lake kwa sasa wameendelea kusafiri nchi moja kwenda nchi nyingine, bara moja kwenda bara jingine kwa ajili ya kupeleka Injili. Miguu yao imetiwa nguvu na vinywa vyao basi vimepakwa mafuta kuyanena yale ambayo Kristo Yesu ametamani kusema nao. Lakini kitemu ya pili ambayo inamaliza katika mstari huu, na sauti yake kama sauti ya maji mengi, and his voice as the sound of many water. Voice of the glorified and enthroned Jesus is commanding, unavoidable, overwhelmingly. When he speak, he cannot be ignored. He cannot be ignored. Kwa hiyo tunaweza tukaona sauti ya Kristo Yesu ni sauti iliyotukuka, ni sauti yenye mamlaka, ni sauti yenye nguvu, ni sauti ambayo akizungumza huwezi ukaidharau au huwezi ukaipuuzia, kwa sababu ni wengi ambao wamesema nao na sauti yake wakaisikia wakamfuata, na bado mpaka leo hii sauti yake imeendelea kuwa kubwa sana ulimwenguni. Watu wengi wameendelea kumhubiri Kristo wakiwafanya na wengine wengi kuwa wanafunzi wake, kwamba ni sauti ambayo haiwezi kuzuilika, ni sauti yenye nguvu, ni sauti yenye mamlaka, ni sauti ambayo akiiweka ndani yako basi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikainyamazisha hiyo sauti. There are some voice in our lives for which I sometimes wish we had a volume adjustment knob so we could turn down the level of intensity, but this is the voice we don't want to adjust downward. Kuna muda mwingine kuna kelele nyingi sana zinazoendelea katika ulimwengu huu. Huwa kuna muda tunatamani kwamba wale wanaozungumza au wale wanaoyaongea hayo ambayo hayapendezi, tungekuwa basi hata tuna volume button ya kupunguza au kuongeza ili tuwanyamazishe kabisa tusiweze kuyasikia yale wanayoyasema, lakini huwa wanayaongea, baada ya muda yanakosa tena mwelekeo, yanakosa wafuasi, yanakosa watu wa kuitendea kazi. Lakini tumeona sauti ya Kristo Yesu ni sauti ambayo haihitaji kunyamazishwa, ni sauti ambayo inajieleza yenyewe. To hear the powerful voice of Jesus is to hear the voice that imparts life and wisdom. Unapoisikia sauti yake au ukisikia sauti ya Yesu, ni sauti ambayo inakuja kutupa maisha, inakuja kutupa na hekima pia. We don't need to deflect or defend ourselves from what he said to us. We do not want to argue with him. We want to welcome whatever it has to say to us. Kwamba ni sauti ambayo ikikusemesha hauwezi kuikataa, ikikusemesha hauwezi kuizuia. Ni sauti ambayo inakusemesha yaliyo mema, ni sauti ambayo ukiisikia ni vema ukaikaribisha ili iweze kukupa maisha, ili iweze kukupa hekima na mengi ambayo inatamani kusema na wewe. Kwa hiyo basi mpaka hapa ni matumaini yangu umeweza kutengeneza uelewa mzuri sana juu ya mstari huu ambao ulikuwa ni mstari wa 15 katika sura hii ya kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, niandikie maoni yako hapo chini ikiwa umeelewa somo hili la leo na mafunuo uliyoyapata juu ya mstari huu ambao tunaweza tukashare pamoja na watu wengine. Usisahau basi kusubscribe pamoja na kushare video hii na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti. Mpaka muda na wakati mwingine, endelea kubaki hapa hapa, tutaendelea kuchambua mstari baada ya mstari katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kusudi kubwa kabisa ni kutengeneza uelewa mzuri wa maandiko na kujua yatupasayo kutenda kupitia Kristo Yesu.
Aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mpaka muda na wakati mwingine, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.